Amina. Tuna kila sababu za kumshukuru Mungu wa mbinguni ambaye ametupa neema na kibali kuwepo tena katika mkutano wetu siku hii ya leo, ikiwa ni siku ya sita ya mkutano wetu.
Amuru vifungo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya.
Huyu ni shetani huyu.
Yes. Usiogope. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yes. Usiogope. Haleluya. Haleluya. Leo. Yes. Watu wa vyombo nasubiri hapa ili nianze. Yes. Niwekee vizuri kabisa na makutano, usifanye haraka kuondoka. Tulia tuli upate vitu kidogo, tuachilie vitu kidogo, alafu baadaye utaona Mungu akifanya macho kwa macho. Sema amen. Basi kabla sijaendelea, naomba nijitambulishe. Naitwa GERALD MCHOPA. Naitwa GERALD MCHOPA kwa wasionifahamu. Ni first born, ni mtoto wa kwanza kuzaliwa, na ninatangaza habari njema. Mimi natokea Mbeya, kule Mbeya Bwana isee, inatokea kule Mbeya, lakini kwetu kabisa ni kule Umakondeni kule wanakologa, lakini kwa neema ya Mungu nilipata wokovu jamani, haleluya, haleluya. Yes. Yes. Haleluya. Amen. Yes. Nimesema kwamba mimi natokea, asili yangu kabisa ni kule Mtwara kusini kabisa kwenye uchawi na uganga, lakini Yesu akaniokoa akaniweza, na ninasimama mbele yako na nina ujasiri. Wewe mchawi unayejua kuloga, unayejua kuwanga, mimi niliwanga sana, lakini nikakutana na mwanaume Yesu, na leo ninakutangazia kila kifungo cha uchawi, kila mamlaka za kichawi, naamuru katika jina la Yesu lazima zizimike katika jina la Yesu aliye hai. Naamuru kila uchawi wa Dakawa, mchawi wa Dakawa anayejua kulogwa, leo nalaamuru katika jina la Yesu lazima apigwe. Sema apigwe. Sema apigwe. Amen.
Afunguliwe kabisa.
Watu wa vyombo niwekeni vizuri sasa, tunakwenda kulisikia neno la Bwana. Mungu abariki sana. Nafikiri nimejitambulisha. Naomba leo tutaangalia kwa habari ya kufunguliwa kutoka kwenye vifungo. Naomba utanisomea kile kitabu cha Mathayo sura ya 11 na ule mstari wa 28, na hapo tutajifunza vifungo mbalimbali. Na leo natangaza katika jina la Yesu, uliyekuja na kifungo utarudi unacheka kwa jina la Yesu aliye hai. Uliyekuja na magonjwa leo utaondoka ukiwa na afya njema katika jina la Yesu aliye hai. Nisikie makofi na vigelegele. Uliyekuja na misiba leo utaondoka ukiwa mzima kwa jina la Yesu. Uliyekuja na mikosi mahali hapa mpaka mkutano utakapoisha utaondoka na kicheko katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Soma msomaji wangu.
Kitabu cha Mathayo sura ya 11 na mstari wa 28, Biblia inasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amen.
Amen. Haleluya. Ni maneno mazuri ya Yesu Kristo anazungumza. Anasema njooni kwangu ni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Iko mizigo ambayo Yesu alizungumza, na leo hiyo mizigo mimi ninaita ni vifungo. Na leo tutaangalia katika vifungo, katika vitu vitatu: vifungo vya kimwili, vifungo vya nafsi na vile vifungo vya kiroho. Na baadaye tutaanza kuachilia vitu hapa, na kila kifungo kitavunjika. Sema amen katika jina la Yesu. Sasa kuna vifungo vya Mwili, vifungo vya mwili ndo magonjwa, vifungo vya nafsi ndo ile mtu anaibiwa nyota, anaibiwa kibali, lakini vifungo vya roho ndo mtu anakamatwa roho yake. Lakini Yesu ameahidi ya kwamba wote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Liko pumziko la kweli ambayo Yesu Kristo mtenda miujiza analiachilia jioni ya leo. Ninamuona Yesu akiachilia pumziko, sema amen katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Sasa kifungo cha kwanza ambacho ni kifungo cha mwili, tunaanza kuangalia kifungo katika damu ya ukoo pamoja na familia. Sema amen. Amen, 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 amen. Jamani, haleluya. Hivi ni vifungo ambavyo vinatokea katika damu za wanadamu, yaani vinatembea kizazi hata kizazi, ya kwamba mama alikufa na ugonjwa, mtoto naye analisi ugonjwa, kizazi kizima kinafungwa katika ile damu. Na ndio maana nikwambie kitu kimoja, mtu wa Dakawa, sikia neno la Yesu Kristo jioni ya leo, sikia maarifa ambayo leo ninakupa jioni ya leo, na ninataka nikwambie baada ya dakika chache utamuona Mungu. Sema amen. Sasa vifungo vya mwili vinavyotokea kwenye mwili wa binadamu hivi mara nyingi vinatokea kwenye damu, vinawekwa kwenye damu, na ndio maana unaweza ukakuta maisha unayoishi wewe ni maisha ambayo mzazi wako aliishi, mahali ambapo mzazi wako aliishia na wewe ndiko ulikoishia. Hicho kifungo kimewekwa kwenye damu. Nataka nikupe dalili ya vifungo vinavyowekwa kwenye damu na kwenye ukoo. Hivi vifungo vya kwenye damu na kwenye ukoo ndio vinaleta vitu vinaitwa tabia au asili ya ukoo, na leo kila asili ya ukoo tunakwenda kuivunja vunja katika jina la Yesu. Asili ya ukoo inakwenda kupasuka kwa jina la Yesu aliye hai. Nisikie makofi na vigelegele. Sasa hivi vifungo vinawekwaje? Cha kwanza, kuwa na matatizo yanayofanana fanana. Yaani baba aliumwa pressure na mtoto naye anaumwa pressure na bibi naye anaumwa pressure. Ni matatizo yanayofanana fanana. Hayo matatizo yamewekwa kwenye damu, na leo hayo matatizo tutakwenda kuyang'oa katika jina la Yesu aliye hai. Lakini jambo la pili, hiyo familia inakuwa inawekewa mipaka, hakuna anayeweza kufika, hakuna anayeweza kuvuka level fulani. Yaani wote mnafungwa kama mnawekwa kwenye sehemu moja, hakuna kutoka, hata ufanyeje hakuna kutoboa, maana mmewekewa mipaka katika damu. Unasema labda mimi nisome, unakuta kijana amesoma, anapambana kwenye elimu yake, anakutana na changamoto kwenye elimu. Kwa nini anakutana na changamoto? Ni kwa sababu kuna damu inanena, ni kwa sababu kuna kitu kimewekwa kwenye damu, na hicho kitu kinatembea kizazi hata kizazi. Oh, nimekuja kukutangazia leo ni mwisho. Kila vifungo vilivyowekwa kwenye damu lazima vivunjike. Sema vitavunjika kwa jina la Yesu. Unakuta ukoo mzima wote ni wafanyabiashara, wote ni walimu, hakuna anayebadilisha kozi, wote mmewekwa kwenye kitengo kimoja. Hakuna aliyesoma akafika degree, hakuna aliyeolewa akadumu kwenye ndoa. Kumbe ni vifungo ambavyo vinatembea kwenye damu, vinatembea kizazi hata kizazi. Leo ninakutangazia ipo damu ya Yesu Kristo itakayokwenda kufungua kila vifungo. Sema amen. Tatizo lingine, magonjwa ya ajabu ajabu, kuwa na kuchanganyikiwa changanyikiwa. Ukiona kwenye ukoo wenu kuna familia, kwenye familia yenu kuna watu ambao wanachanganyikiwa, wanaumwa mtindio wa ubongo. Sikia nikwambie mwanangu, shituka mapema. Hapo mmewekewa vitu kwenye damu, mmefungwa kwenye damu, ya kwamba hiyo damu itakayozaliwa tunamfunga. Yale mapepo yanaanza kutega, ukizaliwa tu yanaanza kukuvaa, yanaifuata ile damu ya ukoo. Na leo nakutangazia katika jina la Yesu, inawezekana umeumia muda mrefu, inawezekana umeteseka muda mrefu, lakini leo dakika chache hii utamwona Yesu anakufungua katika jina la Yesu. Rababa sekretari ya mama, mshangilie Yesu. Dalili nyingine ya kuonesha kwamba hivi ni vifungo vilivyoko kwenye damu, mnakuwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe, yaani ni migogoro, familia zinagawanyika. Hata mtoto akisoma hawezi kumkumbuka mzazi wake, hawezi, mtu mmoja akifanikiwa hawezi kukumbuka kwamba kuna ndugu zangu. Nataka nikwambie hicho ni kifungo ambacho kimekaa kwenye damu, na leo kwa jina la Yesu tutakishughulikia. Sema amen. Dalili nyingine, nikupe dalili nyingine, ni kwamba kunatokea vifo kabla Wakati maandiko yanasema, Biblia inasema hivi ya kwamba Mungu ameweka kufa kwetu kuwe ni miaka 70 au 80, lakini cha ajabu kwenye ukoo fulani, kwenye eneo fulani watu wanakufa wakiwa na miaka 20, wanakufa wakiwa na miaka 30, wanakufa kijana mdogo ana miaka 18. Kumbe kwenye ukoo amewekewa vifo vya namba. Natangaza yote aliyekufunga kwenye damu leo tutamshughulikia kwa jina la Yesu aliye hai. Tuendelee, tuendelee, tuendelee. Sikiliza vizuri, naomba usitoke mapema. Nikupe vitu kidogo. Jambo lingine, kwenye ukoo mnakuwa mnatuhumiwa mambo ambayo hamjafanya. Unakuta ukoo wenu, kwenye familia yenu, au wewe unasingiziwa kwamba ni mchawi, lakini kumbe hata uchawi ufahamu. Unatuhumiwa vitu ambavyo hujafanya. Nataka nikwambie mwanangu, usilaumu wengine, usilaumu waliokuweka hao, ila laumu damu ambayo damu ambayo inakufunga. Na leo nimekuletea habari njema, na leo tutakushughulika na kila vifungo katika damu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Kwa hiyo unakuta mtu anatuhumiwa mambo ambayo asiyofanya. Kuna mama mmoja kule Bagamoyo, nikawa nazungumza naye, akaniambia mwanangu, mimi nasingiziwa uchawi, hata uchawi siujui. Nikamwambia mama, sikiliza, hiyo ni vita iko katika damu, iko kwenye ukoo, inatembea kizazi hata kizazi, lakini mkimbilie Yesu, Yesu atakuweka huru. Jamani, haleluya, haleluya. Yule mama akamkimbilia Yesu. Nataka nikwambie vile vitu alivyokuwa anamsema vikaachilia. Na leo ninakutangazia mtu wa Dakawa, vyovyote vilivyo vifungo leo tunakwenda kuvivunja kwa jina la Yesu. Yeah. Jambo lingine ni kutawaliwa na roho ya umasikini. Sikiliza nikwambie, umasikini ni roho kama roho zingine. Watu wanatupiwa umasikini. Kwa hiyo mkishatupiwa umasikini, huo umasikini unatembea kizazi hata kizazi. Yaani hakuna ambaye anaweza akamsaidia mwenzie. Yaani hata nyumba ya kujenga hawana, wamejenga nyumba za mbavu za mbwa. Nataka nikutangazie ya kwamba yuko Yesu, yuko Yesu Mgalilaya, yuko Yesu mwanaume. Iko damu ya Yesu leo inakwenda kufungua fungua vifungo vyote jamani, amina. Hey, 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 hey. Sikia nikwambie, tuendelee kidogo. Kwa hiyo unakuta unapata pesa, lakini kwa sababu kwenye ukoo wenu mmetupiwa roho ya umasikini, kwa hiyo unajikuta unapata pesa huwezi kufanya maendeleo. Kumbe kuna vita kwenye damu vimewekwa, kumbe kuna limitation zimewekwa kwenye damu yenu, mmezuiliwa ya kwamba hakuna mtu kutoka, hakuna mtu kutoboa, hakuna mtu kumiliki viwanja, hakuna mtu kujenga. Hiyo inatembea kwenye damu kizazi hadi kizazi, lakini leo ni mwisho. Sema amen. Jambo lingine, unakuta hiyo familia wanatokewa na wafu. Yaani ukilala unaanza kuota amenitokea mjomba, amenitokea babu. Nataka nikwambie, unasema ni mzimu wa babu. Hilo ni pepo limekaa kwenye damu, linafuatilia kizazi hata kizazi. Shituka mtu wa Dakawa. Na ndio maana nimekuja kukupa maarifa ya kimungu. Sijaja kukupa maarifa ya ujasiriamali, ila nimekuja kukupa maarifa ya kimungu yatakayokutoa kwenye hatua moja na kufika kwenye hatua nyingine. Jamani, haleluya, haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Tuendelee kidogo, nikupe vitu, nikupe vitu, nikupe vitu. Unakuta watu wanaota ndoto mbaya, ndoto za ajabu ajabu. Hivyo ni vitu vinatembea kizazi hata kizazi. Mmefungwa, kuna kamba imefungwa. Hebu waoneshe jinsi inavyotokea, waoneshe kitu kinachotokea kwenye damu. Angalia jinsi inavyotokea kwenye damu, na nikuoneshe makutano, mnaweza mkaangalia, mnaweza mkapisha wakaona jinsi ambavyo vitu vinatokea kwenye damu, vinawekwa kwenye damu. Unasema, unaanza kuilaumu serikali. Usilaumu serikali, usimlaumu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni damu inayofanya kazi, damu kwenye ukoo wenu ndio inayoweza kuwafunga. Sikia nikwambie, kuna dada mmoja alipata kijana wa kumuoa, lakini kwenye damu ya ukoo wao ile damu ilikuwa inanena mashitaka kwamba kwenye ukoo mzima asiwepo wa kuolewa, na hata akiolewa ndoa yake iharibike. Kwa hiyo yule dada ni mzuri, anavaa vizuri, ana tabia nzuri, lakini kwa sababu anatokea kwenye ukoo fulani, kuna damu fulani, ile damu ikawa inanena mashitaka, akajikuta yule jamaa anamwacha, akajikuta ameachwa. Kumbe ni vitu ambavyo vinatokea kwenye damu.
Na leo kwa jina la Yesu tutakwenda kukata kila mzizi, tutakwenda kupasua pasua. Nimelileta neno la Bwana, neno la Mungu ni upanga. Jamani, haleluya! Sikia nikwambie, huyu jamaa anatokea kwenye familia fulani, na hii kamba inawekwa kwenye damu, ni kamba isiyoonekana. Kwa hiyo anatamani avuke viwango, lakini kuna kamba inamvuta, lakini kuna kitu kinamvuta. Kwa sababu gani? Kimewekwa kwenye damu. Lakini leo ninakutangazia, yupo Yesu Kristo Mgalilaya, anakwenda kukata kila kamba, kila kamba zilizowekwa kwenye ukoo, kwenye damu, zinakwenda kuvunjika kwa jina la Yesu. Eketeria masekete. Tuendelee, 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 tuendelee. Tuendelee na kifungo cha pili. Naomba nikupe vitu vingine, nikupe vitu vingine. Sema amen. Wangapi wanasema niendelee? Wangapi wanasema niendelee? Tulia sasa. Ehe. Sasa kifungo kingine tunazungumza ni kifungo cha nafsi. Sasa kwenye nafsi hapa ndo kuna kitu kinaitwa akili, kwenye nafsi kuna hisia, kwenye nafsi ndo kuna kitu kinaitwa nyota. Sema amen. Sema amen. Sasa vifungo vinatokeaje? Ni pale ambapo wachawi wanaanza kuifuatilia maisha yako, wanafuatilia umetoka wapi, kwenye ukoo gani. Wanachokifanya, wanaanza kutafuta chanzo chako, wanakuja wanaiba nafsi yako, au wanaikamata nafsi yako, wanaiba kibali, wanaiba akili. Na ndio maana unakuta mtoto alikuwa vizuri, anasoma vizuri, anapenda shule, baadaye wachawi wakaiba akili, mtoto akaanza kuwa mbumbumbu, anakataa shule, anasingizia kwamba kusoma bwana sio kutoboa, ngoja nikalime, ngoja nikapige debe. Nataka nikwambie mtoto ameshakamatwa kwenye nafsi, na leo vifungo vya akili tutavifungua kwa jina la Yesu Kristo. Jamani, amen, haleluya. Mwingine wachawi wanafanya, wanaenda kwenye nafsi yake, wanakamata nyota. Wakishakamata nyota, mtu anaanza kuwa na matatizo yasiyoisha. Alikuwa na uso mzuri, alikuwa na kibali, akipita unasema haleluya, lakini wakishaiba, wakishakamata, akipita unasema mbona kama limzimu limepita hapa? Kumbe wachawi wameshafanya yao, wamekamata nafsi yako. Leo nataka nikutangazie, yoyote aliyekamata nafsi yako, aliyekamata nyota yako, aliyekamata kibali chako, aliyekamata akili yako akaipeleka kwenye madhabahu za kuzimu, leo tunamfuata kwa jina la Yesu, tunaamuru aachie. Sema amen. Sikiliza kitu kingine. Kwa hiyo kwenye nafsi ndiko kwenye maisha ya mtu, ndio mfumo wa maisha ya mtu yapo mle. Kwa hiyo nafsi ya mtu ikikamatwa, usione mtu ni kichaa. Kichaa yoyote amekamatwa nafsi yake, yani nyota yake imekamatwa. Kuna mama mmoja nilikutana naye kule Bagamoyo, akaniambia, mtumishi, nina shida nyingi. Nikaongea naye nikamwambia, ila mama, wewe nyota yako imekamatwa na kuna mahali inatumika. Leo nataka nikwambie, yule mama alikuwa akifanya mambo hayaendi, yani akipanga mipango haiendi, akijaribu kufanya vitu haviendi, kila akifanya. Kwa sababu gani? Kuna kitu kimekamatwa, kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho kimezuiliwa. Nikamwambia mama, sikiliza, leo nitakwenda kukuombea. Cha kwanza umpokee Yesu, cha kwanza amua kuokoka. Vitu vilivyoibiwa vitarudi, maisha yaliyoibiwa yatarudi, ndoa iliyoibiwa itarudi. Yule mama akaamua kuokoka, akaamua kusalimisha maisha yake kwa Yesu. Baada ya siku chache vitu vikaanza kurudi. Tunamleta, tunamtangaza Yesu ambaye vitu vilivyoibiwa na shetani vinarudi, afya iliyoibiwa inarudi, ndoa iliyoibiwa inarudi, akili iliyoibiwa inarudi, elimu iliyoibiwa inarudi katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amen. Lakini kitu kingine ambacho shetani anakamata ni kwenye muda. Mungu ametengeneza muda ili aweze kuwafanikisha watu, na ndio maana maandiko anasema ukomboeni wakati. Sasa adui anachofanya anakutupia roho ya kukuchelewesha. Kuna wakati ulitakiwa ufike mahali fulani, lakini shetani adui anakutupia roho ya kukuchelewesha. Unajikuta miaka inaenda we, inaenda we, kumbe kuna kitu umetupiwa, kumbe kuna roho ya kucheleweshwa, kumbe mafanikio yako yalitakiwa yaje, lakini kuna kitu wamekutupia. Nataka nikutangazie mtu wa Dakawa, leo ninazo habari njema, habari za Yesu Kristo mwenye kurejesha mali zilizoibiwa, vilivyoibiwa anaenda kuvirejesha. Muda ulioibiwa unakwenda kurejeshwa, akili iliyoibiwa inakwenda kurejeshwa katika jina la Yesu.
Tuendelee, nikupe kitu kingine. Sasa dalili mojawapo ya kugundua kwamba mtu huyo amekamatwa kibali chake, nafsi yake, ni kwamba anaanzisha mambo hayafanikiwi. Yaani leo hii anaanzisha, anasema ninunue kiwanja Dakawa, anaanza anasema nitajenga labda shule. Baada ya muda anakuta amenunua kiwanja amekiacha kama kilivyo. Alishakamatwa huyo, anahitaji msaada wa Yesu Kristo. Lakini dalili nyingine, anakuwa ni mtu wa kukataliwa. Pamoja na kwamba amesoma sana, pamoja na kwamba ana elimu nzuri, lakini kwa sababu amekamatwa anakuwa ni mtu wa kukataliwa, kibali chake kimekamatwa. Nataka nikwambie wasomi, naongea na wasomi hapa, sikiliza nikwambie, usomi bora ni msomi aliyeokoka. Unaweza ukawa ni msomi lakini Yesu hayupo ndani. Nataka nikwambie utakamatwa tu, utaenda kuomba kazi, lakini kwa sababu kuna vitu vimeibiwa kwenye maisha yako, utajikuta ni mtu wa kukataliwa kila wakati. Utaanza kuilaumu serikali. Suluhisho sio kuilaumu serikali. Nataka nikwambie kuna vitu umeibiwa, na leo ninakutangazia maarifa ya Mungu, ninakutangazia neno la uzima litakalo kuweka huru katika. Dalili ya tatu, unakuwa ni mtu ambaye hauna sauti. Yaani wewe ni wa kutawaliwa tu mwanzo mpaka mwisho. Yaani hata watoto wako wanakuzidi, ukiwaamuru watoto wako hawakusikilizi. Umeshakamatwa, unahitaji msaada wa Yesu. Na leo ninakuletea mwanaume Yesu, ninakuletea mwanaume Yesu ambaye vifungo vinaachia, mauti zinakatika, kila magereza yanavunjika katika jina la Yesu aliye hai. Jambo lingine, unakuwa huna uwezo wa kuongoza. Jamani, kila mtu ni kiongozi. Na maana rahisi ya kiongozi, ni yule mtu ambaye ni uwezo wa kuanzisha jambo na watu wakalifuata kwa mtazamo chanya. Unaanzisha jambo watu hawakufuati, hiyo umeibiwa, unahitaji msaada wa Mungu. Unakuta mtu anaanzisha mambo watu hawayafuati, wanaona huyu ni zuke zuke. Lakini nataka nikutangazie, haijalishi umeteseka muda mrefu, umeonewa muda mrefu, yuko mwanaume Yesu leo dakika chache tena kuona miujiza. Sema amen. Ngoja nikupe dalili nyingine, ni mtu usiye na makao. Moja ya laana ambayo alilaaniwa Kaini ni kutokuwa na makao. Unakuta mtu ni kweli ana mafanikio vizuri, lakini hana makao. Leo utamkuta Dakawa amekaa siku chache, kwa sababu ana kile kitu ameibiwa, anakuwa ni mtu asiye na makao, anaanza kutangatanga. Kesho kutwa utamkuta Msamvu, mara anaenda Mbeya, mara yuko Mwanza, haeleweki na hana makao maalum. Nikwambie ni vifungo hivyo, unahitaji msaada wa Yesu, unahitaji msaada wa Yesu. Moja ya kitu ambacho Mungu alimuumbia mwanadamu ni uwezo wa kumiliki na kutawala. Kwa hiyo wewe unapozaliwa, Mungu anaweka uwezo ndani yako wa kumiliki na kutawala. Adui namsema shetani kama ni mwizi. Shetani anaiba nini? Anaiba uwezo wako wa kumiliki na kutawala. Kwa hiyo unajikuta ni mtu usiye na makao, ni mtumishi wa serikali, la analipwa mshahara vizuri, lakini hajajenga, anaishia nyumba za kupanga. Leo yuko hapa, yuko hapa, hana maendeleo. Oh, nataka nikwambie hicho ni kifungo, na Bwana ametutuma tuje mahali hapa kuwatangazia waliofungwa leo wakafunguliwa kwa jina la Yesu. Naomba nikupe kitu kingine. Kifungo cha tatu, sema ehe. Kifungo cha tatu kwenye ukoo ambacho kinatokea, ambacho Yesu alizungumza, ni kifungo cha majina ya kurithi. Majina ya kurithi. Kila jina lina utambulisho wake katika ulimwengu wa roho. Sasa unakuta mtoto anazaliwa anapewa jina la babu, anapewa jina la kurithi. Kwa hiyo lile jina linabeba sifa ya yule babu. Kwa hiyo babu kama hakusoma, babu kama alikuwa na wanawake wengi, ile roho inatembea kwa yule mwenye jina. Kwa hiyo kwa nini wanatoa majina ya kurithi? Ili hiyo familia iwe na waganga wengi na ushirikina mwingi, wawe ni watu wa kutegemea kwa waganga. Na ndio maana ukiokoka unabadilishiwa jina, unabadilishiwa jina katika ulimwengu wa roho. Maandiko yananiambia kwenye kitabu cha Ufunuo, yanasema kwamba watapewa majina mapya. Yako majina mapya ambayo tunapewa ukiokoka, lipo jina jipya unabadilishiwa. Jamani, haleluya!
Ngoja nikupe mfano kidogo wa mimi mwenyewe. Mimi naitwa Gerald, lakini hili sio jina langu la asili. Kuna jina la asili nilipewa la huko Umakondeni, huko uchawini huko, la kajina fulani kababu kakiganga, nikapewa, nikaanza kutembea nako, nikaanza kuishi, mbona kama natokewa na kamchawi kananifundisha kuanga, kumbe kwa sababu ya jina. Lakini nikakutana na kanitengeneza, likaniweka safi. Alafu Mungu akatumia hekima, akawatumia wazazi wangu, akasema ila hili jina ni baya, kuanzia leo hili jina tunafuta, tunakupa jina jipya. Kwa hiyo kuanzia leo utaitwa Gerald. Jamani, haleluya! Ukiokoka Bwana Yesu anakubadilisha majina. Haleluya! Kwa hiyo wachawi wanatumia majina kulisi ili kuendekeza roho, kupandikiza roho ya mizimu. Nataka nikwambie, inawezekana uko hapa umelisishwa jina na babu, umepewa jina la mganga, umepewa jina la jini, umepewa jina la mchawi, lakini nataka nikutangazie habari njema. Iko damu ya Yesu yenye kusafisha majina kwenye ulimwengu wa roho. Kama Yesu alivyotubadilisha sisi jina, akatubadilisha jina tukawa tunaitwa watumishi wa Mungu. Mwanzoni tulikuwa tunaitwa watu tulioharibikiwa, lakini tukakutana na damu ya Yesu tukabadilishiwa jina. Haleluya! Kwa hiyo kwa nini watu wanapewa majina ya kurithi sana? Jamani, usiwape watoto majina ovyo ovyo. Na kuna wengine mnaangaliaga vimuvi vya Korea, mnawapa watoto majina ya ajabu ajabu. Huwezi jua lile jina lina maana gani. Kila jina lina utambulisho kwenye ulimwengu wa roho. Jamani, Bwana tusaidie sana. Na ndio maana Mungu aliamua kumbadilisha jina Yakobo, kwa sababu Yakobo jina lake halikuwa na maana nzuri, lakini Mungu aliamua kumbadilisha Ibrahim jina. Mwanzoni alikuwa anaitwa Abrahamu, lakini Mungu akambadilisha jina. Kwa hiyo Mungu anazingatia jina, Mungu anazingatia majina. Bwana, amua kukimbilia kwa Yesu, majina yako yabadilishwe, utambulisho wako ubadilishwe. Inawezekana uliitwa kahaba, inawezekana uliitwa kidangulo, lakini ukija kwa Yesu jina lako linasafishwa, unatakaswa, unafanywa upya, unatengenezwa. Haleluya jamani, haleluya. Kwa hiyo unakuta mtu akipewa hilo jina anaanza kuishi tabia za mwenye jina. Kwa mimi hilo jina nilipewa nikaanza kuishi tabia za mwenye jina. Yule mwenye jina alikuwa ana wanawake wengi. Kwa karoka uasherati kalikuwa kananiwinda, lakini Yesu nikakutana naye, maisha yangu yakabadilika. Haleluya, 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 haleluya. Ninakutangazia habari njema za Yesu Kristo. Ninaongea na mtu mmoja ambaye ametangaziwa mauti kwenye familia yake, kwenye ukoo wake wamewekewa mipaka, wametupiwa magonjwa, wametupiwa ukimwi, wametupiwa magonjwa kutengenezwa. Usione mtu anaumwa kansa, anaumwa presha, anaumwa kisukari, kumbe kuna wachawi wamemtupia magonjwa. Kuna mama mmoja nilizungumza naye nikamwambia mama, alikuwa na shida mgongo, nikamwambia mama, sikiliza, huo ugonjwa wachawi wamekutupia, wamechukua mfupa wa samaki wamekuweka kwenye mgongo wako, unajikuta unakipinda mgongo. Lakini nataka nikwambie, nikamtangazia yupo Yesu ambaye atakwenda kung'oa vilivyopandwa na adui. Yule mama akakubali, akaamua kuamua kumpa Yesu maisha. Baadaye nikamwombea, pepo zikalipuka, nikasema aha, nyie ndio mmempindisha mgongo, leo mtapata cha moto. Yule mama akafunguliwa pale, akanyanyuka mzima, akawa anatembea kifua mbele. Na leo ninakutangazia kwa jina la Yesu. Naomba nimalizie kitu kimoja hapa Dakawa. Nimewaona watu wengi wametupiwa nyoka mbalimbali. Kuna watu mnaota nyoka zinawasumbua, huu hicho ni kifungo. Na kuna wamama na kuna wababa walikuwa ni wazima, walikuwa wanatembea vizuri, wakatupiwa nyoka. Walipogongwa na nyoka mguu ukapinda. Kama uko mtu wa namna hiyo, kabla sijamaliza maneno haya utasogea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kuna watu hapa walipofika Dakawa wakanunua kiwanja, lakini waliponunua kiwanja wakajenga nyumba, wakakutana na changamoto, wakatamani wahame, walikutana na vita visivyokuwa vya kawaida. Ni kifungo hicho, na leo nitaomba na watu wa namna hiyo. Jamani, haleluya, haleluya. Na kuna tatizo.
Lingine nimeliona Dakawa, watoto hawapendi shule, wamefungwa akili, wanakataa shule. Yaani mtoto amekuwa ni mbumbumbu. Mungu hakumuumba mwanao mbumbumbu, lakini kuna kifungo kimemkamata. Na leo kabla sijamaliza maneno haya, yeyote aliyekamata mtoto wako kwa jina la Yesu achie.
Naenda kumalizia na operation ya mwisho. Naomba walimu wa watoto waanze kuombea watoto, lakini tuliobaki hapa, naomba kila mmoja atanyosha mkono wake juu, alafu tutakwenda kuvunja vunja kila uchawi, kila viti vya enzi, kila uchawi unaokusumbua, uwe ni uchawi wa majoka, uwe ni uchawi wa majini, uwe ni uchawi wa kila namna. Tunakwenda kuupiga na tunakwenda kufungua mji wa Dakawa. Tunaamuru watu walionunua mashamba wakafanikiwe, nyumba zikajengwe, watoto wakasome.